Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're going to our teachings of predestination.
Rafiki, tunaendelea na mafundisho yetu ya hatima ya kabla,
And may God help us.
na Mungu atusaidie.
My prayer is the Holy Spirit brings revelation to our lives.
Maombi yangu ni kwamba Roho Mtakatifu alete ufunuo katika maisha yetu.
I can't do it for you.
Siwezi nikakufanyia,
I can never change a human being.
siwezi nikambadilisha mwanadamu.
That's why I tell the people, this work is not a work of a man.
Ndio maana ninawaambia watu, kazi hii si ya mwanadamu,
It's the work of the Holy Spirit.
ni kazi ya Roho Mtakatifu,
And I trust the Holy Spirit to bring change in your life.
na ninamwamini Roho Mtakatifu kuleta mabadiliko katika maisha yako.
When I came back from heaven, he said, I want you to bring a new strength into the body of Christ.
Niliporudi kutoka mbinguni, ni kwamba nitaka kuleta nguvu mpya katika mwili wa Kristo.
And this is why I'm bringing you this revelation.
Ndio maana ninakupa ufunuo huu.
I believe this is going to bring a new strength into your spiritual life.
Ninaamini kwamba hii italeta nguvu mpya katika maisha yako ya kiroho,
And you'll desire the things that are above.
nawe utatamani vitu vilivyo juu.
Yesterday I left you with Colossians.
Jana nilikuacha katika neno la Wakolosai,
Let's read Colossians chapter 3.
Wakolosai 3
And we're going to read verse 1 and verse 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
It says, if you have been risen with Christ,
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
seek that those things which are above.
yatafuteni yaliyo juu.
My first question,
Swali langu la kwanza,
are you risen?
je, umefufuliwa?
Where are you seated?
Umekaa wapi?
These are things you got to ask yourself.
Ndio vitu ambavyo unatakiwa ujiulize.
Some people get confused with this scripture.
Watu wengi wanachanganywa na hili andiko.
How can I sit with Christ?
Naweza nikakaa vipi pamoja na Kristo?
Remember I told you, Satan doesn't want you to believe what God says about you.
Kumbuka nilikwambia Shetani hataki wewe uamini kile ambacho Mungu anasema juu yako.
He is out to fight God's character.
Yeye mara zote anapambana na tabia za Mungu.
Secondly, he is out to destroy the integrity of God.
Jambo la pili, anataka kuharibu uadilifu wa Mungu,
Because what God says, he keeps it, he means it.
kwa sababu Mungu akisema kitu anamaanisha.
And so Satan wants you to think that God doesn't have integrity.
Kwa hiyo sasa shetani anataka uamini kwamba Mungu si mwadilifu, hatunzi neno lake.
Why? Why is this not happening to me?
Kwa nini hiki kinatokea kwangu?
Why am I struggling all this time?
Kwa nini muda wote huu ninahangaika?
No.
Hapana.
The problem comes.
Tatizo linakuja.
What are you seeking?
Je, unatafuta nini?
Do you know where you are seated?
Je, unajua pale ulipokaa?
When you know where you are seated, then you will seek the things where you are seated.
Ukijua ulipokaa, basi utatafuta mambo ya pale ulipokaa.
Remember, here am I.
Kumbuka, hapa nipo.
I want you to understand that.
Nataka uelewe.
When I was in school, I had wrong friends.
Nilipokuwa shule nilikuwa na marafiki ambao sio wazuri.
We were always wanting to play, we wanted to fool, in class.
Basi kwa sababu muda wote tulikuwa tunataka kucheza tu.
We would take sometimes chewing gum and eat during the teachers.
Mwalimu yuko darasani, sisi tunatafuta bigiji.
We would have the small marbles we would play when the teacher is teaching there.
Mwalimu anafundisha, sisi tunacheza gololi.
This is what we were doing.
Ndio tulikuwa tunafanya hivyo.
And so what would happen to us at the end of the term?
Sasa mwisho wa term tulikuwa tunapata nini?
When we would be given a test, we would write Gololi.
Tunapopewa mitihani tunaandika gololi.
Why?
Kwa nini?
Because that's what we were all about.
Kwa sababu maisha yetu yalikuwa katika kucheza gololi.
That's all.
Ndio hapo
We would make sure we could hit properly.
tulikuwa tunajua kwamba tunajifunza kulenga sawa sawa.
As soon as we get out, we would make a hole and then we would shoot towards the hole.
Tukitoka tu darasani haraka tumeshachimba shimo tunarusha gololi.
You understand what I'm trying to say?
Mmenielewa ninachotaka kusema?
That's where we were seated. We were called the last, last benches.
Hapo ndipo tulikuwa tunakaa sisi tukijiita watu wa benchi la mwisho.
And so whatever would come to class, we would go right behind.
Kwa hiyo chochote kinachokuja kinakuja mwisho.
We would come and sit right behind.
Sisi tunakaa mwisho kabisa.
Those who were sitting right in front, they would be always attentive and listen to the teacher.
Wanaokaa kule mbele mara zote wanakaa wakimsikiliza mwalimu kwa makini.
We would see and laugh at everybody.
Lakini sisi tulikaa nyuma na kumcheka kila mtu.
Look how he's sitting.
Tunasema angalia alivyokaa.
Look, he's scratching his head.
Tunacheka kichwa chake na vitu vingine.
And so on. Instead of listening to what the teacher is saying.
Badala ya kusikiliza kile ambacho mwalimu anafundisha.
And what happened would they finally be?
Sasa tulipata nini?
Zero.
Sifuri.
Last in class.
Tunakuwa wa mwisho darasani.
And that's why my parents decided to take me to tuitions.
Ndio maana wazazi wangu wakaamua kunipeleka tuition.
And I was beaten and beaten.
Mara zote nilikuwa natandikwa.
Why?
Kwa nini?
Even in tuitions, I would not concentrate.
Kwa sababu hata kule tuition nilikuwa sifuatilii.
And so the tuition teacher would pinch me.
Kwa hiyo mwalimu alikuwa ananifinya.
And then I said, no, I think I have to change.
Lakini baadaye nikasema inabidi nibadilike.
And I decided to change.
Na nikaamua kubadilika.
And I changed my seat
Nikabadilisha sehemu ya kukaa.
from be right behind to sit right in front.
Kutoka kule nyuma nikaenda mbele kabisa.
And what happened?
Nini kilitokea?
I was on the first row.
Nilikuwa mstari wa kwanza wa kabisa.
There were three rows, the three sections, 1, 2, 3.
Kulikuwa na maeneo matatu, katikati, pembeni na pembeni.
I would sit in the third section right in front.
Kwa mimi nikakaa sehemu ya tatu nikiwa mstari wa mbele.
And I would never look behind.
Na sikuangalia tena nyuma.
I would always be looking at the teacher.
Mara zote nilikuwa nikimwangalia mwalimu.
And every time I would look at the teacher, I understood the teacher because there was no distraction from me and the teacher.
Na mara zote nikimwangalia mwalimu, nikawa namuelewa mwalimu. Kwa sababu hakukuwa na kizuizi chochote katikati ya mimi na mwalimu.
But when I was sitting right behind, everybody in front of me, whatever they would do, I would be distracted.
Lakini nilipokuwa nakaa nyuma, kila mtu ambaye yuko mbele yangu akifanya chochote nilikuwa navurugwa.
If you would throw a stone on the other side,
Kama akitupa jiwe upande mwingine au karatasi upande mwingine,
or a piece of paper on the other person, I'm already distracted.
tayari nakuwa nimevurugwa.
But when I went and sat in front, I was not distracted.
Lakini nilipokaa mbele sikuwa navurugwa tena.
All I would see was what the teacher was saying.
Nilichokuwa nakiona ni kile ambacho mwalimu anasema.
I would always look at her lips
Mara zote nilikuwa nikimwangalia midomo yake na kujifunza.
and learn. But when I was sitting behind, even her lips I would not see.
Lakini nilipokuwa nakaa nyuma, hata midomo nilikuwa siioni.
And sometimes I would yawn and sleep.
Wakati mwingine nilikuwa ninakaa na kulala.
Are we together?
Tuko pamoja.
What am I saying to you?
Ninazungumza nini?
Where are you seated?
Wewe umekaa wapi?
He says here, if you be risen with Christ,
Anasema kama mmefufuliwa na Kristo,
seek those things which are above,
basi yafikirini yaliyo juu,
where Christ seated on the right hand of God.
Kristo alipo.
And then he says, set your affections.
Alafu anasema
Verse 2.
yafikirini yaliyo juu.
Now, in another version, set your minds on things that are above.
Sasa katika tafsiri nyingine nasema wekeni mawazo yenu kwa vitu vilivyo juu.
You got to set. You got to make a decision that you're going to set your mind on things above.
Inabidi uweke maamuzi yako ya kwamba utafikiria vitu vilivyo juu.
I'm telling you, I give you a real example of my life.
Nakwambia, nimekupa mfano halisi wa maisha yangu.
I would always be a failure in class until the sixth standard.
Mara zote nilikuwa ninashindwa darasani mpaka darasa la 6.
That's when I decided to change.
Hapo ndipo nilipoamua kubadilika.
And this is when I decided to get out from being last and started growing slowly.
Na hapo nikaamua sasa kutoka kuwa mtu wa mwisho na kuanza kusogea taratibu.
When I went in from 1 and from 2, I was always number 1 or number 2.
Nilipoenda kidato cha kwanza na cha pili, nikawa tayari ninakuwa mtu wa kwanza au wa pili.
Why? I never sat behind.
Kwa nini? Sikukaa tena nyuma.
I sat in front.
Nilikuwa ninakaa mbele.
I found myself, I had to focus.
Nikajiona kwamba kumbe ninaweza kulenga.
And when I focused, I would go and study.
Na nilipokuwa ninalenga, nilikuwa nakwenda na kusoma.
When I was sitting behind, even if the teacher said this is homework,
Lakini nilipokuwa nyuma, hata mwalimu akisema hii ni kazi ya kufanya nyumbani, wala hata sisikii, wala hata siandiki hiyo kazi ni ipi.
I wouldn't even hear. I wouldn't even write down what was the homework. So when I would go back home, and my mom would ask me, is there any homework for you?
Kwa hiyo nikirudi nyumbani, mama ataniuliza kazi ya shuleni iko wapi?
I said, I don't have any homework.
Nasema mwalimu hakutoa kazi.
See, look, mark my book.
Nampa daftari anaangalia.
There's nothing written about homework.
Hakuna kilichoandikwa kwa kazi ya nyumbani.
But the teacher had given homework.
Lakini mwalimu alitoa kazi.
But I had no idea.
Mimi sikuwa najua.
Distracted with every other thing.
Tayari nimeshavurugwa.
This is what's happening to many Christians.
Ndicho kinachotokea kwa Wakristo wengi.
We don't want to go and sit where we are seated.
Hatutaki kwenda kukaa sehemu ambayo tumekaa.
We are looking at the things of this world.
Tunaangalia vitu vya dunia hii
And we are being pulled by everything that's in this world.
na tumevutwa na vitu vya dunia hii.
He says, set your mind on things above.
Anasema weka mawazo yenu katika vitu vya juu.
Now, question to your mind.
Swali linakuja katika mawazo yako.
What is in your mind?
Je, kichwani kwako kuna nini?
How many things are in your mind?
Vitu vingapi vipo kichwani kwako?
Write it down and then say, is this thought for heaven or this thought is for the earth?
Andika. Andika afu jiulize, je, hili hapa ni la mbinguni au sio?
Then put the second one.
Weka la pili.
Is this of heaven or this is of the earth?
Je, hili ni la mbinguni au la duniani?
Put it all what's in your mind.
Andika vyote ambavyo unaviona katika mawazo yako, Na ninakuahidi ukiandika vitu 10, vitu 9 kati ya 10 vitakuwa vya dunia hii.
And I promise you, if you write 10 things down, 9 of the 10 will be of this world. Only one, maybe
Labda kimoja tu, labda
it could be of heaven.
kinaweza kikawa cha mbinguni, lakini 9 vilivyobaki na uhakika vitakuwa vya dunia hii.
But the rest 9, I'm telling you, it's of this world. So how are you going to have the character of God?
Sasa utakuwaje na tabia ya Mungu?
How are you going to have the love of God?
Utapataje upendo wa Mungu?
How are you have the integrity of God?
Utakuwaje na uadilifu wa Mungu?
It's not going to happen.
Hakiwezi kutokea.
And today, Christians don't have that character.
Na leo hii Wakristo hawana hiyo tabia.
Christians say they even have the Holy Spirit.
Wakristo wanasema wana Roho Mtakatifu, wanataka nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini hawana ile tunda la Roho.
They want the power of the Holy Spirit, but they don't have the fruits of the Holy Spirit. The fruit. They don't have it.
Hawana.
And yet they're saying you're going to go to heaven.
Na bado wanasema wanaenda mbinguni.
Who told you?
Nani kakwambia?
The first fruit he talks about is love.
Tunda la kwanza amesema ni upendo.
How?
Sasa inakuwaje?
It's God's character.
Ni tabia ya Mungu.
It's steadfast love.
Ni upendo wenye nguvu.
When you love somebody, you don't count his faults.
Unapompenda mtu hauhesabu makosa, unampenda kama alivyo,
You just love him as he is. Just as God has loved me as I am, he doesn't count my faults.
kama ambavyo Mungu amenipenda jinsi nilivyo, hahesabu makosa yangu.
So also God loves you. We can love others
Ndivyo ambavyo wewe utawapenda watu wengine kama ambavyo Mungu amekupenda.
just as God has loved you. Set your things on things, set your mind on things above.
Yatazame na kuyatafakari yaliyo juu.
What is there above?
Juu kuna nini?
How much power is there above?
Kuna nguvu kiasi gani kule juu?
We don't know. But we know how much power the devil has.
Hatujui. Je, tunajua nguvu ya nani alionao shetani?
We know how the spirits that they call Kinyamkera and Makata and Subiani have.
Tunajua nguvu za vinyamkata na masubiani.
And we all know all these things that are of this world.
Hii vitu vyote vya duniani tunajua nguvu zake.
We know how people go and make sacrifices.
Tunajua jinsi ambavyo watu wanakwenda kufanya makafara.
But what about you?
Lakini kuhusiana na wewe,
Because you have not set your things on your mind on things above,
kwa sababu huangalii vilivyo juu,
you don't know what's happening.
hujui kinachotokea.
And so you're always last.
Kwa mara zote unakuwa wa mwisho.
You always pray the same prayer every year.
Kila siku naomba maombi yale yale.
Nothing changes.
Hakuna kinachobadilika.
Why?
Kwa nini?
Because you're seated right behind.
Kwa sababu umekaa nyuma.
Change your place.
Hebu badilisha sehemu yako.
Go and sit where God said you are supposed to be seated.
Nenda kakae pale ambapo Mungu anataka ukae.
Then set your mind on the things above.
Alafu viangalie vitu vya juu.
How many angels are there in heaven?
Malaika wangapi wako mbinguni?
How many of them are bowing down and saying, "Holy, holy, holy"?
Wangapi wanamwinamia Mungu na kusema mtakatifu, mtakatifu?
How much power did the kingdom of God has?
Ufalme wa Mungu una nguvu kiasi gani?
Can the kingdom of God break every other kingdom?
Je, ufalme wa mbingu unaweza kuvunja mbingu nani, falme zingine?
This is what you need to think about.
Haya ndio unatakiwa uyafikirie.
This is what you need to set your mind above.
Inabidi uweze kuyatafakari haya.
The power that God has.
Nguvu alizonazo Mungu.
Let's look at Jeremiah 10 verse 10.
Tuangalie kitabu cha Yeremia.
Jeremiah 10 verse 10.
Yeremia 10:10.
I want us to see this.
Tuone hilo.
Jeremiah 10.
Yeremia sura ya 10 mstari wa 10.
Yes, let's look at it. But the Lord is the true God.
10 anasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai,
He is the living God and an everlasting King.
mfalme wa milele.
And his wrath, and at his wrath the earth shall tremble,
Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka,
and the nation shall not be able to abide his indignation.
wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake.
Verse 11.
Mstari wa 11.
Thus shall you say unto them, the gods that have not made the heavens and the earth,
Mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi,
even they shall perish from the earth
hiyo itaangamia katika nchi,
and from the under the heavens.
nayo itatoweka chini ya mbingu.
But verse 12.
Mstari wa 12.
But he that made the earth by his power,
Ameiumba dunia kwa uwezo wake,
he has established the world by his wisdom,
ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake,
and has stretched out the heavens by his understanding.
na kwa ufahamu wake amezitandika mbingu.
When he uttered his voice, there is a multitude of waters in the heavens.
Atoapo sauti yake, pana mshindo wa maji mbinguni,
And he causes the vapors to ascend from the ends of the earth.
naye hupandisha mawingu toka ncha za nchi.
He makes the lightning with rain,
Huifanyia mvua umeme,
and brings forth wind out of his treasures.
huutoa upepo katika hazina zake.
Now my question comes.
Swali langu linakuja.
Let's look at the last word.
Tuangalie hili la mwisho.
His treasures.
Hazina zake.
Have you ever known the treasures of God?
Je, umeshazijua hazina za Mungu?
He says he's bring forth wind out of his treasures.
Anasema huutoa upepo katika hazina zake.
When the children of Israel wanted meat,
Wana wa Israeli walipotaka chakula
from his treasures, he sent the east wind.
kutoka katika hazina zake akatuma upepo wa mashariki,
And it brought all the quails wherever they were, and it came and fell in the camps of the children of Israel.
ikawavuta kwale kutoka pande zote na kuja kuwabwaga katika kambi ya wana wa Israeli.
Imagine 2 million Jews ate those quails.
Hebu fikiria watu milioni 2 Wayahudi wa kila hao kwale.
That means from his treasure house,
Maana yake kutoka katika hazina zake alifanya nini?
what did he do? One wind went and brought all those quails
Upepo mmoja, upepo ukaenda ukakusanya hao kwale wote
and made it fall to, not in one place, in nearly every place was his home.
na kuwaleta na kuwabwaga katika eneo lote la nyumbani kwao.
It says 1 kilometer from everyone's home.
Anasema kutoka katika nyumba ya kila mtu umbali wa kilomita 1.
Think of it.
Fikiria hilo.
God never gives you under your table.
Mungu hakuletei chini ya meza, inabidi utembee,
You got to go for it. Seek for it.
uende ukatafute.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Oh, I'm bringing you some revelation so heavy.
Nakupa ufunuo ambao ni mzito.
Are you ready to seek the things that are above?
Je, uko tayari kutafuta vitu vya juu?
Do you want to know what is in God's treasury?
Unataka kujua kilichopo katika hazina za Mungu?
Or do you want to know what is in your neighbor's treasury?
Au unataka kujua hazina za jirani yako?
Or do you want to know what is in the witch doctor's treasury?
Au unataka kujua hazina za mganga wa kienyeji?
What is he doing? What is he talking about me? You know,
Anafanya nini na anazungumza nini kuhusu mimi?
why are we worried?
Kwa nini tunakuwa na hofu?
Why don't we just seek the things that are above?
Kwa nini hatutafuti vitu vilivyo juu?
The God who has wisdom,
Mungu ambaye ana hekima, aliyeumba dunia hii na kila kilichoko ndani yake kwa nguvu zake.
who created this earth and everything that is in it by his power. Can't we seek for that power?
Je, hatuwezi kutafuta hiyo nguvu?
Can't we desire for that power?
Hatuwezi kutamani hiyo nguvu?
May God help us.
Mungu atusaidie.
Get out from the back seat
Hebu ondoka kutoka huko nyuma,
and come and sit in front.
njoo ukae mbele.
Sit where you're supposed to be seated so that you can set your mind
Kaa unapotakiwa kukaa, ili tu uweze kuweka akili yako katika vitu vya juu.
on things above. Let's read again.
Tusome
Let's go back to verse 10.
mstari wa 10.
That the Lord is the true God.
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Remember, we're talking about integrity.
Kumbuka, tunazungumzia uadilifu.
What God says is true.
Mungu akisema ni cha kweli.
Then he says, he is the living God.
Alafu anasema ndiye Mungu aliye hai.
Then he says, he is the everlasting King.
Alafu anasema mfalme wa milele.
When you talk about king, a king has to have his kingdom.
Tunapozungumzia mfalme, mfalme inabidi awe na ufalme wake.
You got to understand it.
Inabidi uelewe.
And in his kingdom, the chariots,
Na katika ufalme wake kuna magari ambayo ni ya kutumika wakati wa vita.
magari ya moto, he has them.
Anayo.
If Pharaoh had them,
Kama Farao aliweza kuwa nayo, Mungu inakuwaje?
what about God? He has.
Anayo.
Why aren't we seeking the things that are above?
Sasa kwa nini hatutafuti vitu vilivyo juu?
When we desire to seek the things that are above,
Tunapotamani kutafuta vitu vya juu,
we will be clothed with glory.
tutavikwa kwa utukufu, tutavikwa kwa hekima, tutavikwa kwa uelewa
We will be clothed with wisdom. We will be clothed with understanding and different type of wisdoms
na tofauti za mbalimbali za hekima, ili kuweza kumudu kila hali ya maisha.
to handle every situation of our lives. That's what God wants.
Ndicho ambacho Mungu anataka.
Seek the things that are above.
Tafuteni vitu vya juu.
There are different kinds of wisdom
Kuna tofauti nyingi sana za hekima ambazo inabidi tuzitafute.
that we need to seek for. I do not know about you, but I challenge you today.
Mimi sielewi kuhusiana na wewe, ila ninakupa changamoto leo.
Seek the things above.
Tafuta vitu vya juu.
Tell God, make me sit in those places that I'm supposed to be seated.
Mwambie Mungu, nifanye nikae sehemu ambapo natakiwa kukaa.
Let me get out from those people who were pulling me down.
Acha niondokane na watu wanaonishusha.
And let me go and sit in my seat that I may seek the things above.
Acha niende na kukaa katika kiti changu pale ambapo nitatafuta vitu vya juu.
God bless you.
Mungu akubariki.
See you tomorrow.
Tutakuona kesho.
Amen.
Amen.